Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello guys, welcome back to Van TV Media. Guys, if you're new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. The online war of Tanzania is still going on. The online war of Tanzania is coming into a fresh, whereby most Gen Zs have now come back and are threatening to know what killed the president of Tanzania, Magufuli. This comes after we saw some of the MPs in parliament addressing the Kenyan lawyer, the Kenyan activist Martha Karua, on why she came from Tanzania without her being beaten the way they thought like. So she has come out concerned where Gen Z are threatening to know what caused the death of Magufuli.
Lenu wazazi, sisi hatujawafunza watoto wetu maadili. Watoto wetu wako wanajua right zao. Watanzania, vijana wa Tanzania mpaka sasa hivi watu wamekuwa mpaka wanakuwa watu wazima, mumewafundisha uoga. Yaani hawana sei, hawajui pia hawana elimu ya kutosha kuwa wao ndio wamewaajiri nyinyi. Yaani wewe Mama Samia Suluhu na president wako, wewe umeajiriwa na wale wananchi wa chini. Kama si zile kura za wananchi, usingekaa kwa hicho kiti. Ndio maana President Magufuli alikuwa anathamini wanyonge, wale wananchi wa chini kushinda kitu chingine. Na hivyo hivyo sijui mlimfanyaje. Hii jambo na afaa Gen Z mchunguze. Sijui mlimfanyaje President Magufuli mpaka akashikwa na ugonjwa wa kumpelekea umauti. Hii vita ya mtandao ya Kenya na Tanzania isingefika hapa. Isingefika hapa isipokuwa Samia Suluhu president, na we ni mama mwenzetu. Kuona mpinzani wako anakuja angaliwa na wenzake, wanakuja pata support ya wenzake. Kwanza ungekuwa umeambia Watanzania wenzako, watu wako kuwa hawa ambao walikuwa wanakuja upande huu kusikiza kesi, vibali vyao vinawaruhusu. Mtu kama Martha Karua kibali chake kinamruhusu kama mwanasheria kuja kuingia East Africa. Ilikuwa haina haja wapo kwenye vibali uwadhalilishe, yani ukambe ni watu kama ambaye ni materrorist ambao ndio mmewashika kwenye airport. Ilikuwa haina haja. Pili, Mama Samia, kweli hawa vijana wenu mmewafunza heshima, wetu hawana adabu. Sisi wazazi kama mlivyotuambia kwenye bunge lenu wazazi, sisi hatujawafunza watoto wetu maadili. Watoto wetu wako wanajua right zao. Watanzania, vijana wa Tanzania mpaka sasa hivi watu wamekuwa mpaka wanakuwa watu wazima, mumewafundisha uoga. Yaani hawana sei, hawajui pia hawana elimu ya kutosha kuwa wao ndio wamewaajiri nyinyi. Yaani wewe Mama Samia Suluhu na president wako, wewe umeajiriwa na wale wananchi wa chini. Kama si zile kura za wananchi, usingekaa kwa hicho kiti. Ndio maana President Magufuli alikuwa anathamini wanyonge, wale wananchi wa chini kushinda kitu chingine. Na hivyo hivyo sijui mlimfanyaje. Hii jambo na afaa Gen Z mchunguze. Sijui mlimfanyaje President Magufuli mpaka akashikwa na ugonjwa wa kumpelekea umauti. Mpaka leo hamjajua. Mumekaa hapo mnanyanyasa wananchi wa chini. Kwa hiyo huyu sijui ni mbunge anaitwa Mariam anayezungumza kuwa Martha Karua angerudi na mtungi wa gasi akiwa anapumulia kwenye mtungi, kumaanisha angelikuwa kwenye ICU, hajiwezi wala hajijui, yani ni mtu tu alikuwa analetwa tuje tumpokee marehemu hapa. Unachozungumza wewe Mariam, kwanza sauti yako yenyewe una sijui sauti ulipeleka wapi, sauti yako sauti kamekaka uoga, alafu nasema wakija hapa tutawaonesha. Sauti yenyewe hauna, sijui uliacha sauti wapi wewe kama kiongozi.
Yaani kwenye bunge lenu mumekaa kama ni mahindi yanapepea huku yanarudi huku, mahindi ambayo yako kwenye bunge la Tanzania ndio yanaongea. Mumekosa kuongea, wananchi wenu ndio wamewaweka hapo kwa kiti cha nini bungeni, mukae mtetee wananchi, muangalie ni vitu gani pale mikoani, Kariakoo, ni vitu gani wale wananchi wadogo wanahitaji, muwatekelezee, mupeleke malalamishi huko, lakini wapi hampeleki. Mnazungumzia msanii Nyele, mnazungumzia sijui Nyele wamepaka rangi, sijui basi siwanyolewe. Ndio maana Mwijaku utajiri wake wote ameupata kulingana na umbea na kunyenyekea wanaume wenzake. Mwanamume kabisa wa Kiislamu anashika Alkaba, astaghfirullah ladhim, anamtaja mama, anakutaja wewe president, hata ungemwambia ombe msamaha, anataja president badili ya kuangalia kesho yake. Kesho kuna umauti, angalie tu kesho yake. Anakutaja yeye kwenye Alkaba. Watu wangapi wanatamani kufika hapo? Yeye amefika pia kwa kisifa sifa, yaani kila kitu chake ni sifa na umbea. Leo anakuja kutu address ati tuende tukachukue, kuna watu wetu huko wanaombaomba warudishe. Wataomba kitu gani Tanzania? Walete pesa huku Kenya, tuzichenje tuzifanyeje? Si tumekaa na Watanzania, Likoni imejaa Watanzania kibao. Hapa Marikiti wamejaa Watanzania, wanauza vyakula wamejaa, wametuletea mikorogo, wametuharibu uso. Leo mnasema Martha Karua mkorogo umemkataa. Ile ndio sura ngumu ya kike. Ile ndio sura ambayo iko natural kabisa, haijapakwa mkorogo. Mikorogo mnaonyinya hapa mmetuletea ugonjwa kwa mikorogo. Watu wamekuwa wekundu, wamekuwa weusi, sura zimebadilika kwa sababu ya nyinyi ndio mlituletea. Hapa sisi tuishi na amani na Watanzania. Sisi tuishi na umoja na Watanzania na tumewakaribisha. Kwa hivyo msifanye tutete, manake kuna wengine wanavuka hiyo mipaka, tunaenda chukua biashara. Tutete sisi wadogo, tuache kusapotiana kwa ajili ya vyeo vyenu. Demo mnazidi matusi, ndio picha mnazidi kutengezewa. Saa hizi kikaango chenu bado iko jikoni, bado hamjaona makubwa. Kwa hivyo tukaeni tu na amani, tukaeni tu na upendo, sisi ambao watu tuko chini, tusije tukagongana kwa ajili ya hivi vitu vidogo jamani. Tusije tukagongana. Kwa hivyo Mtanzania amka. Amka Mtanzania, wewe ndo umemweka rais kwenye kiti, lazima mujue right zenu. Na ndio mimi nafurahi kuna kaka mmoja hapa aliomba msamaha kwa uzuri na akaelewa shida ni nini. Kuna huyu Askofu Gwajima pia amezungumza. Sasa hii ndio kitu imenifanya hata nije niongee hapa. Yaani askofu anaongea, Unapata kuona kuna dada mmoja anampinga, anasema yeye si mwenzao, ajitambulishe, sijui nini na nini, amefanya makosa. Yaani kosa lake ni kutoa mfano wa mtoto wa president kutolewa macho avae kile kiatu. Je, ukitoa mtoto wangu jicho na wewe ingelikuwa ni mtoto wako ungehisi vipi? Huo ni mfano umetolewa. Yaani Mtanzania ujue kweli akili yenu haijakomaa, umelibeba lile jambo. Unasapoti kwa nini kusapoti ule mtoto? Yaani limekutia uchungu na ile ni mfano. Je, yule ambaye ni ndugu yako, yule ambaye ni Mtanzania mwenzako, ambaye ametekwa nyara, ambaye ametolewa macho, ambaye ameachiwa jibu wa kuuma, Yule si mtoto wa mtu. Yule ni kondoo. Yule ni mnyama tu hivi hivi jamani. Mbona akili zenu ni kama haziwasaidii? Yaani unatetea kabisa huyo Askofu Gwajima amezungumza kweli na amezungumza sawa na amezungumza neno kutoka rohoni mwake, hajazungumza huyo askofu vibaya. Mi naona ameongea yani amevaa ule usika, ingelikuwa ni mtoto wangu, hata yeye ametaja kama ni mtoto wangu ametaja. Lakini leo unamuona dada anasimama kabisa, Askofu Gwajima utuambie wewe si wa kupewa tiketi kwa ajili ya kuzungumza ukweli. Maana hiyo ni ukweli, amefanya ni mfano, huo ni ukweli jamani. Na kuna mwingine hapo mwanamume wa Kiarabu pia anaongelelea na kashifu kumtaja mtoto wa rais. Sijui umemtaja mtoto wa rais. Kweli hiyo ni yake, umemtaja mtoto wa rais. Jamani. Kwani nyinyi si watu? Hawa Watanzania wa China ambao wananyanyasika sasa hivi, kuna Mtanzania hapa China ananyanyasika, ameanza mtaji wake wa biashara, gari limekuja limemwaga, limemimina, limefanya hivi kwa ajili ya uhasama, alafu saa nyingine hawa wakubwa tena hawa hawa Wa serikali wakiwa na uhasama na Watanzania wenzao wanaonesha inadi ile hali ya juu, yani wewe si lolote si chochote. Kwa sababu gani? Mtanzania majenzi atakuwa kimya, atakuwa hana say, hajui ataongea nini. Ndio maana lile jengo la Kariakoo lilivyoporomoka, kama kuna mtu ana hiyo video aitizame vizuri. Jengo limeporomoka, wale watu wa ulinzi wamekuja kusaidia watu chini. Kuna vijana wawili walikuwa hapo wanaongea, mmoja anaita tusaidieni, tuko hapa chini. Huyu mwingine amwambia kaka, usiongeleshe hivyo kwa nguvu, we nyamanza tu, tutasaidika, kitu kama hicho. Ukiongelesha kwa nguvu wanaweza ona tumewadharau. Angalia mtu yuko chini, lakini bado hajui pia right yake kuwa aweza piga nduru, help, nisaidie, akasaidika, pia bado anauoga. Kwa hivyo mumewafumba macho hawa vijana, na nafikiri hii ugomvi unaenda ukifungua Watanzania macho waone kuwa yani waone kuwa vijana wamelala, na vijana wa Kitanzania haimaanishi ati kuwa hawajibu mukasema ati pengine ni malezi mazuri. Mumewafanya wapumbavu, mumewafanya wajinga, yani mumewafanya wajui right zao. Leo hata Mwijaku ukimsimamisha, ukimuuliza right yake kwenye nchi ya Tanzania haezi kukwambia. Yeye anajua tu kwenda kunyenyekea wanaume wenzake, wamama akiwaona waangukie miguuni, afunguliwe pochi apewe, hapo ndo anaendelea na utajiri wake. Kama sahii kuna harusi, magazeti ya Tanzania yote yanazungumzia hiyo harusi, yanazungumzia watu wamevaa vipi, yani udaku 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 udaku. Alafu leo mnatuambia vijana wetu hawana akili, mnatuambia sisi tuko mentally, yani hatuna akili, sisi ni wandawazimu kweli. Mama Samia Suluhu, hivi vita waasha ama wazima? Jamani, sisi tuomba amani, tuomba amani, manake sisi hapa chini ndio tunajuana, wanabiashara, majirani wa Tanzania wamejaa tele huku Wasambaa wamejaa na hawana vibali, na tunawapokea tu fresh.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.